Mtazamaji, kama unavyoona sasa hivi ni majira ya saa 8:15 na hapa tupo nje kabisa ya geti namba D uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hizi foleni unaiona ni foleni ya baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwemo pia na mashabiki wa timu zingine. Kama hapa tumeona, namuona kuna shabiki wa Yanga yupo katika mstari huu wa foleni hii. Mashabiki wa Simba leo hii wamekuwa na hamu kubwa kabisa kuweza kushuhudia timu yao ikicheza mechi nyingine tena ya kimataifa, mechi ya marudiano dhidi ya Primeiro de Agosto kutoka pale nchini Angola. Kama unakumbuka mechi iliyopita iliyopigwa katika uwanja wa Novemba 11 pale mjini Luanda katika nchi ya Angola, Simba Sports Club The Lunyas waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Goli la Clatous Chota Chama lilofungua, lakini goli la pili likafungwa na Israel Mwenda na goli la tatu lilipigwa na Moses Phiri General. Mechi hii ni kukumbushe kuwa inatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, lakini mashabiki wa Simba wengi wamekuwa na matumaini na imani kuwa wanaweza wakavuka katika hatua ya makundi, lakini wengi wao wamekuwa wakikumbushia kuwa msimu uliopita yaliyotokea na kuweza kutupwa katika kombe la shirikisho. Lakini pia majira ya saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex, Azam wao watakuwa wanakipiga na timu Al Hadar kutoka pale nchini Tunisia. Lakini Azam wao mechi ya kwanza waliweza kufungwa goli 4-0. Lakini leo hii kila kitu kinawezekana katika mpira. Azam wana nafasi kubwa pia nao ya kusonga mbele, lakini majira saa 3 kamili kwa saa za hapa Tanzania, lakini majira ni saa 2 kwa majira ya pale Sudani. Dar es Salaam Young Africans wataweza kushuka dimbani kucheza mechi yao ya marudiano dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Sudani. Lakini mechi ya kwanza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam Young Africans waliweza kuruhusu sare ya goli 1-1. Kama unavyoona nje hapa ni nje ya geti namba D, uwanja mkubwa kabisa, uwanja Benjamin William Mkapa. Hizo ni foleni kabisa, mashabiki wa Simba wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha leo wanajaza uwanja kuweza kuishuhudia timu yao.